Mtazamaji wa Busokelo TV, katika mwendelezo wa makala za utalii, leo tunaingia bonde la Kala lililopo kilomita chache toka mji mdogo wa Ushirika ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Baada ya kusikia umaarufu na umuhimu wa eneo hili, Busokelo TV imevutiwa kufika ili kukuhabarisha nini cha kushangaza na kimewavutia watu wengi kufika eneo hili la kijiji cha Matofali, ambapo hadi pamepewa jina kulingana na shughuli inayofanyika katika eneo hili. Naam, mara baada ya kuwasili kijiji hiki, tunapokelewa na taswira nzuri ya nyumba nyingi za nyasi ambazo ukiziangalia kwa haraka waweza sema ni nyumba za kuishi watu. Tunakutana na mwenyeji wa eneo hili ambaye naye anajishughulisha na kazi za ufyatuaji na uchomaji tofali ndani ya kijiji hiki. Ananieleza kwa ufupi historia ya kijiji hiki.
Kwa majina mimi naitwa Patrick Rafiki Kamendo, ni mwenyeji wa Mpuga, lakini kazi yangu nafanyia Kawale ya ufyatuaji wa matofali. Lakini kama mlivyoongea, kumbukumbu yangu toka tumefika hapo kutoka Ileje, kama nilivyoongea, si mwenyeji sana wa maeneo, lakini tumehamia mwaka 81. Lakini pia nilikuta shughuli za matofali zikiendelea kule Kala. Lakini tukiwa vijana tulikuwa tunaenda kule kwa ajili ya kufanya kazi ya kubebea tofali, japo tupate senti hata shilingi kwa ajili ya matumizi ya shuleni na vitu vingine vingi. Lakini kwa ufupi tu, asili ya matofali tulivyokuwa tunauliza na tunaongea na wazee, huu ulikuwa ni mradi mzuri tu wa kufanya kazi, mtu afanye kazi ajipatie pesa kwa ajili ya matumizi yake, kwa ajili ya maisha. Lakini kiufupi, historia kwa undani zaidi sijaifahamu, lakini kwa sehemu ninafahamu kama nilivyoeleza kwamba sisi tulikuwa tunafanya tu kama kufanya kama ni kibarua, lakini ilikuwepo tangu mwanzo. Lakini wengi wao ilikuwa wanafanya kazi ni wazee, baadhi, sio wote, lakini wengi walikuwa wanajihusisha na vilimo na mambo mengi sana ambao ni kwa ajili ya kuendeleza shughuli za maisha yao. Kwa ufupi nimefikia hapo kwa historia fupi tu ya hii kazi ya Kala.
Huu mradi wetu wa matofali umeanza toka enzi za mababu zetu, wengine ni wajukuu ambao tumelisi kuifanya hii kazi na wengine ni watoto wao.
Mara baada ya maelezo haya mafupi kuhusu bonde hili la Kala maarufu kama kijiji cha matofali, napata wasaa wa kujua bonde hili lina mkusanyiko wa vijiji vingapi. Frederick Mbukwa anaeleza kinagaubaga.
Vijiji vya huko ambako tunafyatua tofali kuna Kala, Mande, Mwansiotole, huko Ndete, Nyanya, Kabale na Ngende pamoja na Ngirigito. Na kwa hivi vijiji vyote vinakadiriwa kuwa na nyumba zaidi ya 3,000 kwa vijiji vyote vya huko.
Wilaya ya Rungwe ina maeneo mengi yaliyo wazi na yanayofaa kwa kazi za ufyatuaji tofali. Je, ni kwa nini bonde hili limepata umaarufu na si mahala pengine?
Sehemu hili hapa ilichaguliwa kwa ajili ya kufyatua tofali kwa sababu bonde hili hapa lilionekana ina udongo mzuri kwa ajili ya tofali, ambapo tofali ukifyatua linakuwa gumu. Yaani ukilichoma vile linakuwa gumu. Kwa hiyo wakaona hata ni vizuri kwa ajili ya kufanyia biashara, watu wanachoma tofali, watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja wanaangalia tofali wananunua. Kwa hiyo watu ndio hivyo wanajiingizia kipato kutokana na kazi hii hapa.
Kwa ujumla tofali ya Kala ni nzuri. Ni nzuri kibiashara, hata muonekano wake tu uko vizuri sana.
Nikiangaza huku na kule, naona idadi kubwa ya wanaume kuliko wanawake ndani ya bonde hili. Hali hii inatufanya tumtafute mwenyekiti wa wafyatuaji tofali Rafael Matias kuhusu ushiriki wa wanawake katika kazi hizi.
Matofali tunashirikiana na wanawake, lakini zaidi zaidi wanawake wanafanya kazi ya kubeba matofali na kubeba kuni. Nadhani ni hilo.
Je, ni kwa nini matofali yanajengewa nyumba tofauti na sehemu zingine? Haya ni maelezo kutoka kwa wenyeji wa bonde hili.
Hii kazi tunaifanya, tumejenga hizi nyumba kama mnavyoziona, ni kwamba ni nyumba za kutunzia tofali, kwa sababu tofali ukizifyatua zikiwa nje Mvua na ikija ikinyesha, zikinyeshewa na mvua zinapukuchika. Kwa hiyo ndio maana tumejenga ili kutunzia tofali, tukifyatua nje tubebe tuingize kwenye banda. Ndio nyumba hizi mnazoziona. Na hii wilaya ya Rungwe ina mvua nyingi sana. Ina kiasi cha mvua, inanyesha kiasi cha mvua milimita 3000. Kwa hiyo ndio maana tunajali sana tofali ili zisije zikaharibiwa na mvua.
Matofali haya yanayotoka bonde la Kala hutumika kujengea nyumba zilizopo ndani ya wilaya ya Rungwe ama hata nje ya wilaya ya Rungwe. Tunaelezwa kwa undani zaidi.
Lakini tofali ya Kala hatufanyii kwa kujengea nyumba za huku kwetu Rungwe. Zeni zimeenda sehemu mbalimbali zikiuzwa. Mfano tofali zimebebwa kuelekea Mbeya, zimejenga nyumba nyingi tu pale Mbeya. Lakini kama hiyo haitoshi, aliyekuwa mbunge wetu Amani Sauli Mwakafunga, na kumbukumbu kidogo miaka 90 na kitu mwishoni, aliwahi beba tofali kuzipeleka Dar es Salaam, zeni kujengea nani yake nyumba yake pale Dar es Salaam Ubungo kwa namna nyingine. Lakini si hapo tu, maeneo mbalimbali kama Busokelo, Kyela huko tofali zimeenda kujenga mara nyingi, zimejenga nyumba nyingi sana. Lakini ukiangalia muonekano wa Rungwe kwa ujumla, tofali ya Kala imejenga sehemu kubwa sana ya nyumba zetu Rungwe. Then ikizidi hata tofali ya block, tukiangalia kwa muonekano wa Rungwe, mandhari nzuri ya nyumba za Rungwe ni tofali kutoka Kala. Kwa ujumla ni nzuri, inapendeza na inatufaa katika maisha yetu, na tunaipenda kwa namna nyingine, tuingizia kipato kizuri sana.
Naam, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka katika bonde hili maarufu kama kijiji cha matofali. Hakika ni kijiji kinavutia kutembelea na kujionea uzuri na maajabu yake ndani ya wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa kijani maarufu kama The Green City. Mtazamaji wa Busokelo TV, endelea kufuatana nasi katika makala za utalii, habari na taarifa mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kushare na kuwasha kengele ili usipitwe na taarifa zetu. Shukrani kwa mwongozaji wetu Amos Asajile kutoka Uyole Cultural Tourism Enterprises. Mpiga picha ni Ramadhan Kasim Mwenda, msimulizi wako ni mimi Gerard Mwamwaja. Tuonane wiki lijalo.